BMG pamoja daima.
Waheshimiwa.
Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu 2022 majira ya alfajiri. Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9 kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubakia kwenye vituo vyao vya kazi kama ifuatavyo. Wakuu wa mikoa wapya ni Nurdini Babu ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Hapo awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Fatma Abubakar Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Dr. Rafael Masunga Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kanali Ahmed Abbas Ahmed ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, alikuwa mkuu wa wilaya Kibiti mkoani Pwani hapo awali. Lakini pia Kanali Labani Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, hapo awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, hapo awali alikuwa mkuu wa wilaya Tabora mkoani Tabora. Waliohamishwa vituo vya kazi ni Anton John Mtaka amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Waziri Waziri Kindamba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Martin Ruben Shigela amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tebweta Mgumba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Kigoma Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Staki Senyamule amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, hapo awali alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Na wakuu wa mikoa ambao wataendelea na vituo vyao vya kazi ni Amos Gabriel Makalla anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, John Vianney Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, Zainabu Rajabu Telaki anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi, Juma Zuberi Homera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia Tobias Emir Andengenye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Balozi Batilda Salha Buriani anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Abubakar Musa Kunenge anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uapisho wa viongozi hao wapya utafanyika Ikulu ya Chamwino, Dodoma tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Ni taarifa ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu alfajiri ya leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG TV.
BMG pamoja daima.